Hali yako inaendeleaje?
Naendelea vizuri. Wiki ijayo ndo namaliza wiki ya sita.
Hmm?
Wiki ijayo namaliza wiki ya sita kwenye dawa.
Wiki ijayo unakuwa umemaliza dozi, sio? Hmm?
Mimi ndo nimemaliza dozi Jumatano.
Wiki inayokuja Jumatano, mwili wako ukoje?
Mi najiona niko sawa kwa sababu nilikuwa siumwi.
Mhm.
Kwa hiyo najiona niko kawaida tu.
Hongera. Jipumzikie pale tu.
Eh?
Nasema pumzika pale tu. Halo. Halo.
Halo. Halo, dokta.
Naam.
Shikamoo.
Marahaba, hali yako?
Safi, asante, nashukuru nimepata namba ya mzigo.
Haya basi nivumilie kidogo.
Haya.
Bi mkubwa,
Yeah.
ugonjwa umekaa nao miaka mingapi?
Mwaka jana mwezi wa nne
Ikitokea umekuwa negative, kitu gani utakiona mbele yako?
Kama kawaida.
Kwa hiyo Mungu akipenda, Jumatano inayokuja mwezi unakuwa umeisha. Okay. Yaani wiki 6,
Na wiki 2.
yaani mwezi na wiki 2, kwa maana wiki 6. Kwa hiyo dozi itakuwa imekamilika na
Nilipokuja mwezi uliopita uliniambia nini mwezi nini mpaka leo. Ukaniambia nisikutane na mume wangu.
Mme anajua tatizo lako.
Mm.
Yeye ni mzima mgonjwa?
Mzima.
Yeye ni mzima. Alikuelewa lakini.
Eh.
Basi jambo zuri kama anaelewa. Lakini lengo ni kwa sababu tuwe vizuri zaidi.
Mm.
Na wengi ni waelewa, si ni wachache ndio wagumu wa kuelewa. Haya mama, sasa ushauri wangu
Mm.
kama utaona unakufaa,
Mm.
ukimaliza hiyo Jumatano Mungu akitufikisha, itabidi tuende kwenye uhakiki.
Mm.
Sawa? Nilikupima mara kwanza tukapata negative. Nimekupima leo tena tumepata negative. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye uhakiki wa miezi 3. Kwa hiyo dawa inabidi utumie mara hii
Mara
mara moja. Baada ya hapo sasa uendelee na maisha yako.
yaani nitumie mara moja kivipi?
Saa 12 asubuhi unakunywa maji.
Mm.
Saa 1 unakunywa chamenti, saa 2 unakunywa 4A9, saa 3 unakunywa 4A5. Mpaka kesho tena mara moja. Lakini unywe wa moto. Baada ya kumaliza hilo kwa miezi 3, tukicheki bado ni hivi hivi basi. Sasa kama utakula hizo zingine ni wewe, lakini kwangu mimi sina tena, sina sababu.
Dawa zote niache.
Ni wewe sasa, mimi nitakuwa sina sababu ya kukupa dawa.